Kwa ushirikiano mkubwa wa madaktari na wauguzi na wataalamu wengine wote, hospitali zetu za Nzega mji, pale Nzega DC, hospitali ya Kitete na hasa hususan hospitali ya rufaa ya Nkinga, wamefanya kazi kubwa sana kwa ushirikiano mkubwa, na pia na viongozi wote wa wilaya ya Nzega pamoja na Igunga. Tunashukuru sana. Tulikuwa na majeruhi 60, waliolazwa walikuwa ni majeruhi 51. 31 walikuwa wamelazwa pale hospitali ya mji Nzega, 19 walikuja hospitali ya rufaa Nkinga na wagonjwa wawili walipelekwa hospitali ya rufaa ya Bugando. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi zaidi ya vile vifo vilivyotokea 18 kwenye siku ile wakati wa tukio, hatujapata kifo kingine kilichoongezeka, na majeruhi wamehudumiwa vizuri katika hospitali zetu kote walikolazwa. Kwa hospitali ya Nzega mji mpaka wagonjwa wa majeruhi wengi wameruhusiwa, wameendelea vizuri, wameruhusiwa mpaka sasa hivi wamebaki majeruhi 4 tu. Na kwa hospitali ya Nkinga walikuwa 19, wamesharuhusiwa 4, sasa hivi wamebaki 15, na kama ulivyowaona wanaendelea vizuri. Tunawashukuru sana watumishi wa afya na viongozi wote, tunawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa walioonyesha pamoja na viongozi pamoja na jeshi la polisi. Asante sana.
Tarehe 21 nilipata taarifa nikiwa Dodoma kwamba tumepata, mkuu wa wilaya ananieleza kwamba tumepata ajali mbaya sana hapa Nzega, wamefariki watu wengi, anaweza kazidi hata 20. Mara ya kwanza ilikuwa ni namba kubwa, lakini baadaye walikwenda wakathibitisha watu walikuwa 18. Lakini nashukuru sana kwa timu nzima ya uongozi wa wilaya Nzega, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati yake ya usalama, lakini pia mkuu wa wilaya ya Igunga na timu yake, mganga mkuu wa mkoa na timu yake ya madaktari, lakini na kamanda wetu wa polisi waliweza kushirikiana kwa pamoja, kwanza kutoa ile miili, lakini kuwatoa wagonjwa ambao walikuwa ni mahututi na wengine kuanza kwa dispatch katika hospitali zetu mbalimbali. Kuna ambao walikwenda katika idara yetu ya jengo la dharura la pale Nzega, na tunamshukuru sana kipekee Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu lile jengo la emergency, jengo la wagonjwa wa dharura limeonyesha baada ya kukamilika kwamba limekuwa ni mchango mkubwa sana. Lakini kuna wengine wakaletwa hapa Nkinga katika hospitali yetu ya rufaa ya Nkinga. Tunatambua kwamba hiyo ni hospitali binafsi, lakini ni hospitali ambayo imeendelea kutuheshimisha mkoa wetu wa Tabora na imekuwa na mchango mkubwa sana katika matibabu ya aina mbalimbali. Sisi tunawapongeza sana wa madaktari, wauguzi na timu nzima, kwa sababu katika wagonjwa wote tuliowapata tunaambiwa kulikuwa katika wale 18 waliofariki basi 60 wale na zaidi walikwenda katika hospitali mbalimbali na wote wamepona, ukiachia wa 19 ambao ndio wamebakia na wako katika hali nzuri. Hakuna hata mmoja yuko katika chumba cha dharura, wote wako katika wodi za kawaida na wanaendelea vizuri sana. Kwa hakika hilo ni la kumshukuru Mungu, lakini ni la kuwapongeza sana kwa kazi nzuri. Naomba tujipigie makofi, kwa sababu kazi hii mmeifanya kwa upendo mkubwa. Mngeanza kusema jamani, mwenye bima, mwenye hela, lakini mkasema kwanza hii kazi ifanyike na risiti. Na Mheshimiwa DC, nashukuru Mheshimiwa Nai kwamba aliwaahidi kwamba fanyeni kazi, sisi tuleteeni risiti. Tutapambana kama serikali, lakini vile vile pale itakapofika hatua ya kuwahusisha kampuni ya basi kupitia bima yao watakwenda kulipa, lakini kazi iwe imefanyika na sisi tu tumeshawalipa hospitali ili msikose madawa na tiba zingine kwa ajili ya wagonjwa wengine. Na hakikishia ndani ya muda mfupi tutalikamilisha hilo ili sisi tutawabana mabasi kwa njia yetu upande wa pili. Nimesema nashukuru sana jeshi la polisi kwa jinsi ambavyo wamesaidia kuokoa mali zilizokuwepo pale, lakini hata kutusaidia katika kubeba miili na kwenda kuzihifadhi katika mochwari yetu. Niwaombe sana wananchi wa Tanzania na sisi wana Tabora katika wilaya zetu zote, pale panapotokea ajali tuwe na ubinadamu, tuwasaidie wenzetu, tuwasaidie kuhifadhia mali zao, kwa sababu kuna mwingine tumemkuta mgonjwa kule hana simu yake, Sasa hata hajui atapataje ndugu zake. Kwa hivyo ni vizuri tukawasaidia, na kwa kweli hakuna sadaka kubwa kama ya kumsaidia msafiri. Msafiri umewekeza sehemu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi naomba sana tujenge huo utamaduni wa kuwasaidia wasafiri. Unaweza ukapata mkosi ukashangaa umepata huo mkosi wapi, kumbe umeenda ukachukua mali ya msafiri, mali ya marehemu ambaye ameshafariki, labda simu yake ingepatikana, ndugu wangepatikana. Sasa hivi tuna miili mitano hajulikani jinsi tutapata ndugu zao, hawana kitambulisho chochote cha kuweza kujua hata wanapatikana vipi. Kwa hivyo na niwaambie tu Watanzania wale ambao wana ndugu zao hawajaona katika siku mbili tatu hizi, na labda walidhani wako Mwanza, wanategemea labda wamekwenda Dar es Salaam, basi wafuatilie kuja kuona hapa Nzega katika chumba chetu cha kuhifadhia maiti, waweze kuona kama ni katika ndugu wale wapo. Kuna mwingine ambaye hata sura haionekani. Sasa hata tukisema utaweza kumtambua hata tambulika. Kwa hivyo wale ambao wana ndugu ambao hawatapatikana basi waje kuweza kuangalia. Lakini mimi na vifaa vyote, mali za wote ziko katika kituo chetu cha polisi Nzega, vimehifadhiwa salama. Na kwa wale ambao walichukua labda simu raia ama vitu vyovyote, basi warudishe, wasalimishe pale polisi. Lakini hata kwa ofisi ya mkuu wa wilaya itakuwa ni faraja kubwa hata ndugu wakiweza kupatikana, hasa simu. Kama kuna mtu ambaye ameona simu ambaye katika eneo lile la tukio, basi ni vizuri akairejesha. Hata laini basi apaki na simu, hata laini, ili tuweze kujua ndugu na jamaa ambao wamekuwa wakiwasiliana nao.